Kule Kisra ambaye ni Persian, adhimu al-Furs, Kisra alipoletewa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa andika barua kwa wafalme mbalimbali, ile barua yaanza kusomwa min Muhammad ibn Abdullah Rasulillah ila Kisra adhimi al-Furs. Akaichukua ile barua akaikata kata, akaichana chana, akaitupa hivi. Sema huyu nani anaandikia barua kisha anza na jina lake? Nyinyi mliona wapi barua yaanza kwenda kwa fulani yatoka kwa fulani? Barua yatoka kwa mtu fulani yaenda kwa fulani, lakini alikuwa na kibri, akaikata kata, akaichana chana, tupa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, Kisra ameipokea vipi barua? Akaambiwa Kisra ameichana chana ile barua yako. Qala mazzaqa Allahu mulkahu, Allah au chane chane ufalme wake. Na Kisra baada ya kuletewa barua ile alituma watu wawili katika wanajeshi wake, eti wende wakamchukue nani? Wakamchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam wamlete. Kuna watu wenda wazimu wewe. Wajua wakati mwingine hawa watu wa batil aweza mtu kujiona pale alipofikia akaona aweza kuwafanya watu wa haki chochote atakacho. Mpaka leo iko hivyo, ni mambo ya kijahilia yako mpaka leo. Haswa akijiona mtu ana watu wengi hivi wamemzunguka, aona aweza kufanya chochote kwa yule mtu wa haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nendeni mkapumzike kule, pumzikeni. Mtumwa sio? Siku ya pili akamwambia Kisra shauawa, ameuawa na ufalme wake ushachukuliwa na mwingine, nendeni mkaulize. Ah, ashauawa, ashauawa. Wakienda wakihakikisha ni kweli, mtoto wake amemuua, mtoto wake tu wa kumzaa amemuua. Na Kisra yuauawa na mtoto wake wa kiume amua. Na yeye akaweka sumu. Alikuwa yuwajua mwanangu atakuniua, sio? Akaweka sumu, sikizeni vizuri Akaweka sumu kwenye chupa, kisha ikawekwa alama kuwa hii chupa ina dawa ya nguvu za kiume. Nakwambia kweli, yule mtoto alipoona hivi, si mfalme atakataka yeye, kaichukua kainwa akafa. Sasa sema Kisra amemuua mtoto wake, yeye ashakufa. Si wafahamu? Yeye huyu amemuua akiwa hai, yule amemuua na yeye ashakufa, kafa. Mwisho akamweka nani? Binti yake awe ndio mfalme. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ma aflaha qaumun wallau amrahum imra'a, hawafaulu watu ambao wamemweka kiongozi wao awatawale mwanamke. Kiufupi, mpaka mwisho ule ufalme wao ulichanika chanika au kubakia.